Habari za wakati huu mtazamaji wa Bongo News, naamini ubuheri wa afya na unaendelea na shughuli zako za kila siku. Kajala leo amewatolea povu wale haters wake wote au wale wote wanamchukia baada ya kuachana na mtu mzima Harmonize. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Kajala ameandika maneno yafuatayo: kuna vipanyabuku vinajifanya vinajua sana, naomba mpunguze shobo. Mdundo akaweka na emoji za kucheka na kusema mnayajua ya juu juu tu, ila mshajifanya mawakili wa peponi, mshindwe na mlegee. Baada ya posti hiyo kutoka kwa mwanadada Kajala Frida, basi comments mbalimbali kutoka kwa wafuasi wake zikamiminika na comments mbalimbali za kumkosoa nazo zikatiririka. Ila kabla hatujaendelea na taarifa hii, tafadhali kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu hayo hapo chini yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications au uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Kwa upande wa wafuasi wake walioweka comments zao kuhusu posti hii ya Kajala, inaonekana watu wengi wakijibu mashambulizi hayo kwa kumkosoa vikali sana, nami nakusomea kama ifuatavyo. Comment ya kwanza inasema ushakuwa mtu mzima wala upendezi, umejidhalilisha tu bure. Mwingine huyu hapa akasema tunachojua mmeachwa wewe na mwanao basi. Huyu hapa pia akacomment anasema kwamba usivunge umeachwa. Na comment nyingine inasema kuwa ukitaka kujua umezeeka angalia mikunjo ya migoti, full answer. Mwingine huyu hapa comment nyingine inasema starehe za dunia zina mwisho, umejiandaa vipi kukutana na Mola wako? Walikuwepo warembo wengi zaidi yako, leo hii hatunao tena. Mwingine huyu hapa anasema toka umeachwa na tembo siku hizi unajitingisha hatari, hivyo vingine mwachie Paula. Mwingine hapa amecomment kama ifuatavyo: tapeli wa mapenzi wewe, huna tofauti na gazeti la Alasiri. Mwingine anasema toka mmeachana anasema kwamba achana na hizo panya wewe, tujaribu kurekebisha urudi kwa Makonde, maana tunajua kama unampenda. Potezea yote, hakuna mwanaume wa peke yako utapata. Comment nyingine inasema huna lolote usiyejiheshimu. Comment nyingine inasema tatizo kiuno kigumu, umekaa na Makonde muda wote huo ameshindwa kukufundisha, ulikuwa unampa tabu sana kaka yangu, kwenda. Comment nyingine inasema e bwana, umekaa na Makonde muda wote huo ameshindwa kukufundisha, kwenda. E bwana, hizo ni comments, baadhi ya comments zilizoandikwa na wafuasi wa Kajala katika ukurasa wake wa Instagram. Nami nimekusomea kama zilivyoandikwa, sijapunguza wala sijaongeza kitu chochote. Of course hiyo ni baada ya Kajala kuwatolea povu hao mahaters wake ambao inaonekana wanachukia swala la yeye kuachana na Kajala. Baada ya Kajala kuandika ujumbe huu wa kuwatupia vijembe hao wabaya wake aliowaita vipanya buku, ikumbukwe kuwa kwa sasa Kajala hayuko tena kwenye mahusiano ya kimapenzi na yule aliyekuwa mpenzi wake hapo awali, nikimaanisha mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Rajab Abdul Kahali aka Harmonize kutoka all the way from Tandahimba mkoani Mtwara. Penzi la Harmonize na Kajala lilipata umaarufu mkubwa sana ndani na nje ya Tanzania kutokana na jinsi ambavyo wawili hawa walikuwa wakifanya kiki mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na inasemekana kuwa kwa sasa Harmonize ameshaingia kwenye mahusiano mapya na anaendelea na kufanya kazi zake za kisanaa ya muziki kama kawaida. Mwanamuziki huyu wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa anatamba na nyimbo zake mbili alizozitoa hivi karibuni, wimbo wa kwanza ukiitwa Wote na ule mwingine ukiitwa Best Friend ambao ameutoa hivi juzi. Mtazamaji wa Bongo News, baada ya Harmonize kuachia nyimbo hizo zake nyimbo hizo mbili kwa kufuatana, mashabiki wake pia wakawa na maoni mseto. Wapo waliompongeza kwa kufanya hivyo, kwa kufanya back to back, lakini pia wapo waliomkosoa na kudai kuwa msanii kuachia ngoma au kutoa wimbo kila siku ni kujiharibia brand yake. Pengine kila maoni yaliyoandikwa na mashabiki zake yana ukweli wote kulingana kile wanachokiamini mashabiki hawa. Nami nakuuliza ndugu mtazamaji wa Bongo News, msanii kuachia wimbo mpya kila siku, je, kuna mharibia brand yake? Tunakuomba uandike maoni yako kuhusu hili swali kwenye comment section hapo chini ili tupate majibu na mtazamo wako kuhusiana na swali hili. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications au ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best online media.